Boda na bajaji wapatao 550 kutoka wilaya ya Temeke wamekamilisha mafunzo ya mwezi mmoja yanayohusu usalama barabarani yaliyotolewa na Jeshi la Polisi, ikiwa ni sehemu ya mkakati wa kupunguza ajali za barabarani ambazo nyingi zinasababishwa na madereva wa bodaboda kwa kutotii au kufuata sheria za usalama barabarani. Hamisi Sulemani ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na Channel 10, mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya waendesha bodaboda na bajaji mkoa wa Dar es Salaam, Said Chenje, amesema mafunzo hayo ni mkakati maalum katika mkoa wa Dar es Salaam wa kukabiliana na ajali za barabarani ambazo nyingi zimeonekana kusababishwa na madereva bodaboda na bajaji ambao wengi wao hawajapata mafunzo ya usalama barabarani.
Tumemaliza hili darasa, lakini bado kuna madarasa yanaendelea Kinondoni, bado kuna madarasa yanaendelea Ilala, bado kuna madarasa yanaendelea Ubungo, bado kuna madarasa yanazidi kuendelea. Kwa hiyo sisi tutaendeleza kuzidi kutoa elimu, na katika kuzidi kutoa elimu tumekuja kugundua sasa huku Uswahilini tunapoendesha pikipiki tunakuwa bado ni salama sana. Ajali nyingi na ajali kubwa zinatokea sana katika makutano ya mataa. Kwa hiyo naliomba basi jeshi la polisi lituchukue na sisi tuweze kusimama katika mataa, tusifanye ukamataji. Embu tuzidi kutoa elimu, tuzidi kwanza kutoa elimu, tuone je, madereva wanaelewa. Usikanyage zebra ambayo inakaribia kwenye mataa, umeelewa? Usikanyage ule mstari mweupe ambao unakaribia kwenye mataa, usivuke katika taa nyekundu.
Imetupa elimu kubwa sana ya usalama barabarani, elimu ambayo ukiipita ni lazima utaepuka katika zile ajali ambazo zinazosababishwa na kibinadamu. Zipo ajali zinazosababishwa kibinadamu kwa sababu kukosa taaluma. Unapokosa taaluma jambo lolote lile, lazima utaleta maafa katika jambo hilo. Na upande wa vyombo vya moto vinavyopita barabarani ni maafa makubwa sana, jamii na taifa linapoteza, ambao nguvu kazi ambayo wanaweza kuliendeleza taifa letu.
Aidha, Chenja akalitaka jeshi la polisi kuhakikisha elimu inayotolewa kwa bodaboda na bajaji itolewe pia kwa wananchi na baadhi ya madereva ambao wakati mwingine hasa katika makutano ya mataa husababisha ajali kwa kupita huku taa nyekundu zikiwaka.
Katika elimu hii tumeona tunawapa sana madereva wa bajaji na bodaboda, tunaonekana ni wavunje sheria. Lakini sasa baada ya kupata mafunzo tumeona kuna pande karibuni tatu zote zinahitaji zipate mafunzo. Moja, hata hawa waendesha magari nao wanazidi wapate mafunzo. Lakini la pili, hata hawa wenzetu watembea kwa miguu lazima wapate mafunzo. Kwa hiyo katika hili darasa tulifanya tuna watu takribani wasiopungua 500. Umeelewa? Katika hawa watu 500 umeona tumechanganyika sasa. Tumechanganyika baadhi ya madereva wa bodaboda na baadhi ya madereva wa bajaji. Lakini
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukrani sana Hamisi Sulemani kwa taarifa hiyo. Na